Nyũmba tiga twakĩte mũhurunjũko, nyũmba itũ nĩ nene. Tiga twakĩte mũhurunjũko, nyũmba itũ nĩ nene. Twainaga nĩkũbacio rwabacirio nĩ mbarĩ yaku ndangũtũme. Nĩkũbacio rwabacirio nĩ mbarĩ yaku ndangũtũme. Rũgana kama timone mwine matigari twarema. Kama timone mũgwĩtwo mwine matigari twanoga. Gĩtonga nĩkĩ kĩangĩa ndanarũma no mathĩna tũgayanaga. Nĩkĩ kĩangĩa ndanarũma no mathĩna tũgayanaga. Yonga nĩkĩ kĩangĩa ndanarũma no mathĩna tũgayanaga. Nĩkĩ kĩangĩa ndanarũma no mathĩna tũgayanaga. Ya mwana kamene moĩruta wa mwana. Mugereria mũkenete nĩ inyuĩ mũĩ bata wa mwana. Itonga nĩkĩ kĩangĩa ndanarũma no mathĩna tũgayanaga. Nĩkĩ kĩangĩa ndanarũma no mathĩna tũgayanaga. Amũkĩra ngatho ciakwa kũnjiara na kũndera wega. Amũkĩra ngatho ciakwa kũnjiara na kũndera wega. Mũgoiri njoka wenda kũnyona Limuru na ũke kahora. Kaino kawenda kũnyona Limuru na ũke kahora. Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ.
Kerere kuno kwa Inooro.
Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ.
Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũiyũ.
Ona niĩ rĩrĩa ndoririo niĩ ndoigire atĩ
Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũiyũ.
nĩkuo Nĩkuo kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya.
Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũiyũ.
Wathiĩ Mombasa, wathiĩ Meru, ĩno Inooro.
Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũiyũ.
Nĩkuo kũratigia nginya burũka irĩte.
Nĩ Inooro, nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũiyũ.
Ũguo.
Welcome back to the Power Breakfast Show. I really like this song. It's called Amukira Gado by Ruth Wamuyu, and it's being played by none other than DJ Smiles. Very good morning to you.
Good morning.
Thank you for joining us on the Power Breakfast Show.
Thank you.
You are a DJ.
Yes.
You specialize in Kikuyu music?
Yes.
Okay, I'll come back and find out why you decided to do that.
Yeah.
But now, let me quickly remind you what we're doing this morning. We're talking about the Kikuyu culture. We want to know more about the Kikuyu culture. Why? Well, we have a new baby who's about to be born in about 10 days, and that's Inooro TV. And now, Willis Raburu and our very own Francis Gachuri, who says he's a member on the other side of the studio. And maybe you can tell us, Raburu, why this guy called Francis Gachuri is here with us.
Yes. So Francis Gachuri is here, aka Chairman Madhani Rogosho.
Agocwo mũno kwana atia mani?
Kweka fio.
Gũtirĩ na mbara, maũndũ nĩ mega mani.
It's very hard for me to keep a straight face, but I will try. Yes, so Francis Gachuri is here. He joins us today as a chairman. Yani anatueleza mambo kadha wa kadha tu kufanya ile ku bridge the gap.
Ndio. Yes.
Ndio tuelewe.
Yeah. Uh-huh.
Ehe.
Lakini leo umenifanyia vitu baya sana kuniamusha mapema, lakini ni sawa.
Ehe. Yes. Ni sawa.
Ni kujitolea Dia ndiri gutie na kieha muthe.
Ndokamake.
Riu nginya karatathi gakwa ka fall down, but it is okay.
Yes.
Riu it is okay. Hata kuna watu wanatuchezea hapa play metagwo Fanaka Arts.
Yes. Yes.
Uga Fanaka.
Uga fanaka fanaka.
No, Fanaka Arts.
Nimesema sorry, nimesema fanaka.
No, Raburu.
No, uga means to say hiyo
Wako na
Yes,
najua.
sema sasa wako na mchezo play.
yes.
Unajua sasa sisi tutakuwaga na ile kitu inaitwa chida ya matamuchi ero R ero R.
Pray. E R R O R.
Ero inakuwa R na R inakuwa ero.
Yes. Ero.
So ero R. Sasa leo wako na mchezo inaitwa Rumia Darama. Uga Rumia Darama.
Rumia darama.
Rumia Darama.
Rumia darama.
Yaani fanya nini? Kuligati?
Kupiga.
Darama, kupiga ngoma.
Garama.
Haya, basi wacha tuwapatie nafasi.
Beat the drum.
Sivyo?
All right.
Uga niguo? Haya, very good.
Garama. Darama.
Hello. Jambo. Jambo Kenya. Jambo iko. Atiriri we receptionist. Tukina haka nyũmba-inĩ. Ini. Na haha nĩho tũrĩ. Ya. Haha rĩ nĩho machizi mũndũ enda kũmahoreria. Aciati hekĩte atiriri. Ngwĩrire atiriri no nginya ĩkarumagio. Ĩ ndarama. Nyendaga atiriri ũkamĩhatĩra gatagatĩ ka magũrũ. Ĩni ũgacoka wamĩhatĩra wega rĩ, ũkamĩanũra ĩni ĩkanũka. Good. Atiriri we nĩwe njetereire, ndũkariganĩrwo ũguo ũke machismo machismo me igũrũ ĩni matiragũagũa. Okay, thank you.
This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why, this is why. Ah, gota mzae, gota.
We tambo tige wai hoti ndo wewe nawe wauma na kuna itikuge
Niĩ ndĩ na ũru ndetha mũndũ aretwo General.
General nĩ niĩ
Thank you. Ndoka gũkũ nĩgetha ũmbe.
ati we kairetu to ndirakũnyita wega niĩ ndiraruta mĩtugo ĩyo mũreka thikũ ici.
Ũmbe. Mĩtugo ĩrĩkũ?
Aria Gĩkũyũ kĩega nĩkĩ ũraria Gĩkũyũ kĩogomanu?
Ndakwĩra ndoka nĩgetha ũmbe wĩra.
Niĩ ndiraruta wĩra ũcio ũrauga ũcio tabia mbaya hiyo.
Tabia mbaya ĩrĩkũ? Niĩ ndatũmwo nĩ rĩrĩ nĩ tata.
Kũmba nĩ kĩndũ kĩũru, nĩ kĩ kĩũru? Nĩkĩ ũtaranyita?
Ndakwĩra ndoka ũmbe wĩra.
Wĩra gũkũ tũtiraheana o ũguo, tũtinengera mũndũ ũthomeire kĩ?
Aca ndatũmwo nĩ tata ũrĩa arutaga wĩra gũkũ.
Tataguo nũ?
Bethi.
Tataguo Bethi nĩ mũndũ mwega, tataguo nĩ mũndũ wa PCA, akoragwo wa Ngindũri, na ti wega kũmũthũkĩria rĩtwa na tũmĩtugo tũu ũrenda kũnjĩra atĩ ũmba ũmba ũmba, ĩ kitu mbaya sana. Nĩ ũramenya Gĩkũyũ kĩrĩa ũraria we?
Niĩ gwitũ tugaga kũmbe wĩra.
Ũraria Gĩkũyũ kĩogomanu nĩkĩ? Kawĩ waku Kĩrĩnyaga mwaragia ũguo?
Ndĩ wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, tugaga kũmbe wĩra.
Rĩu we wa Kĩrĩnyaga we?
Ĩĩ.
Ũ we
Niĩ andũ kambĩrĩrie ndoka rĩrĩ niĩ ndatũmwo nĩ Bethi ũmbe wĩra ũrĩa Bethi arutaga gũkũ.
atirĩrĩ, wĩra rĩ, wĩra gũtirĩ na wĩra wa Bethi thaa ici. Bethi nĩ egũka kwĩrutĩra wĩra na ndũgakorwo wĩna wasiwasi, sawa sawa.
Bethi ndangĩbota gũka mũthee. Guka ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Bethi nĩ arakũranire na ngari.
Atirĩrĩ, ndũkanjĩte guka guo, ndirĩ guka guo, nĩwaigua? Bethi rĩ, ndarĩ ngari, agĩkũnana atĩa? Gũkũnana nĩ gwĩka atĩa?
Arakũranire na ngari bwaĩ akĩinũka.
Bethi athiaga magũrũ ta nyamũ, Bethi ndangĩkũnana na ngari.
Ĩĩ, matatũ ĩrĩa irarabaicire bwaĩ rĩ, nĩrĩo ĩrakũranire na ngari. Yani gũkũrana accident mũthee nĩ ndũ.
Ugaga accident, rĩu ugire gũkũnana, ngagwĩka atĩa? Aragia Gĩkũyũ kĩna mũtugo we, nĩwanyita? Ĩni no ũgwete kĩndũ Gĩkũyũ-inĩ ũkorwo ti ũguo ũreciria, tafadhali aragia na gĩtĩo. Ĩnĩ atĩrĩrĩ, uma ũthiĩ tondũ wa rĩrĩ, niĩ tiwe njetereire.
Ĩĩ, niĩ ndingiuma.
Nĩ ũgũthũkia machizi mũndũ akorwo ndahũra thimũ na rĩu nĩ ũkũndogere atia
General. Something something.
nĩ gĩakĩumana, ndũtige kuga something something.
Eish. Jambo.
Jambo iko iko
Jambo iko.
What's up?
iko.
We, General.
Nĩ ndũ.
Yani wanjĩra njũke wacoka warehe mũndũ ũyũ wĩna matangari gũkũ.
Ĩhĩ, ti ũhoro wa matangari ũyũ no ndiũĩ auma naku, tafadhali.
Nĩkĩ ũrenda kairĩtu?
Niĩ ndoka gũkũ nĩgetha mbeo wĩra.
No igua
Rĩu kũmbeo nĩ gwĩka aria wega, aria gĩkũyũ tũkũigua ũrembeo kĩ?
Wĩra ndoka nĩgetha mũmbe wĩra, ndatũmwo nĩ Bethi ũrĩa arutaga wĩra gũkũ.
Atirĩrĩ, ũyũ rĩ,
Kawĩra kau ũrenda rĩ, nĩ niĩ ndĩrakaruta ũmũthĩ nĩ tũkwarĩtie na General.
ĩhĩ, tiga gwĩka ũguo, nĩ ũranjinĩra mbica we.
Ngai, aca na itũtikugĩte machismo.
We tiga ũhoro wa machismo, nĩ ũrehia.
Ai, machismo manyu nĩ mũkũthiĩ kũrĩkania. Niĩ nyambai mũmbe wĩra ũrĩa njũkĩte kũruta gũkũ.
Ai, gĩkĩ nĩ gĩakĩumana rĩu.
Arenda wĩra wa andũ ĩ, ĩka atĩrĩrĩ, cioro icio cina gĩko mũno, ũthiĩ ũthambathambie, nĩ ũkũrĩhwo na irio.
What shit man, nĩrute wĩra wa kũthambia kĩoro niĩ.
Tirĩrĩ, ndũkagerie kwaria ũguo ũrageria kwaria. Statement nĩ ndũ.
Niĩ ndĩrutaga wĩra ũcio. Ndoka mũmbe wĩra ũngĩ mwega, wĩra mwega.
Atĩrĩrĩ kairĩtu tũtikũgiana, tafadhali tafadhali tafadhali, uma ũthiĩ, ndiũĩ waumĩra kũ.
General, andũ matamaka nĩ megũkũ
Yes.
Ah, mani.
marĩkĩtie ũrĩa tũkugĩte.
Tango one, tango two. Yes sir. Nĩ ndĩrakũigua. Ĩĩ, nĩ ndakinya. Ona ndĩraigua makĩaria. Ĩĩ, reke nyingĩre.
Ũũ nake nũ?
Ĩĩ.
Yani twaria wa meta othe
We,
We
General.
arakũrĩa nĩkĩ?
What's up, Gota man?
Gota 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 tũragota kĩ we? Nĩkĩ ũranjĩra ũguo kana ũrata ndĩ mũceke?
Ai.
Wewe usidharau baba wa reli na beba mũgithi. No igua inyuothe rĩ mũrĩ under arrest. Nĩ mwaigua? Nĩ mũnjũĩ?
Atĩrĩrĩ, na Kenya yacenjirie, mũndũ akoragwo handũ akerwo you are under arrest.
Yacenjirie nĩ ũramĩgarũra.
Wagĩte niĩ ndagĩka mabĩtia marĩkũ?
Mũthee. Niĩ nĩ mũnjũĩ? Niĩ reke ngwĩre nyumĩte kwa Anti-Fraud Commission on behalf of Inspector, aka DPO, CCO, Super Superintendent, Sergeant, Senator, President, Sergeant Karoho.
Tũtikũĩ. Atirĩrĩ we super deep, super deep, ndiramenya wĩ haha nĩ ũndũ wa kĩ?
Eni. Ndinauga super deep, ndauga super superintendent.
Oyo nĩ ũguo wauga super kĩrĩa wauga, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, watũnyitĩra kĩ?
Ona tia ndĩna bata nao, nĩwe guka we. We
We.
Niĩ hana guka guo nĩ atĩa?
ũrerĩkana we ũroya tũcungwa twene.
Atĩrĩrĩ.
We wĩ guka na nĩguo
Yani
Atĩrĩrĩ
hĩnjĩ.
Tamaka aranjĩre njũke gũkũ ambe wĩra na gũka gũkũ nĩambĩrĩria
twarĩrie nawe ta thigari nĩkĩ?
Ĩni aragwĩtire akũmbe onawe nĩ ũkũmbwo mũngũmbwo gĩkĩ nĩ kĩũmbi
kũngarũka. Nĩũnyita?
Atirĩrĩ we,
nĩ gĩtara.
Ai.
tiga kuga ũguo, nĩ ũrahĩngĩca nĩ kĩrĩa umenishika kwa kitu yote.
Ndakũnyitĩra nĩ rĩrĩ.
Tathomera wega, ũthomere ihĩtia 1 2 3 4, wanyitĩra kĩ?
Riboti ĩrerĩkana atĩrĩrĩ, we nĩwe manager wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Mwĩnjoyo Comes First. Andũ magũka 2 by 2, no we ti 2 by 2, we nĩ 4 by 4 na 8 by 8. Tũirĩtu tuothe
Aca tuma nake. Tũgũka nake ũyũ nĩ kũingĩrĩra ingĩrĩra.
We atĩrĩrĩ, heragwo atĩrĩrĩ, thikĩrĩria, heragwo atĩrĩrĩ, gĩathũka rĩ, nĩ gĩathũka rĩu rĩ, gĩagĩita na ndumo.
we ũrauga ũguo na nĩ ndaigua ũkiuga atĩ gaka nĩko karagũthũkĩria thoko karaita mũtu. Rĩu Rĩu we ũrenda gũtuĩka mũthigari. Woe rĩu niĩ we ũke haha ũtuĩke mũthigari, niĩ nduĩke kaguka.
Ah, man, niĩ mũtigatinde gũkũ mũkĩnjĩka maũndũ maya mũranjĩkania mani be
Mani
Tiga kwaria.
wĩra.
Aca ĩkani atĩrĩrĩ, inyuĩ mũthiĩ twarĩkia na machismo tamaka nĩ mũgũka mũtigai
ndũrekwo ũrĩa ũrenda.
Nĩ twĩke atĩrĩrĩ, mũthigari, angĩkorwo wĩna ihenya mũno rĩ, ndũkĩnyite.
gũtharũrũkĩria gĩũthi. Ai.
Mũrathiĩ mwandĩkithie statement.
Ngai aca nĩ ndekia ndekia ndekia.
Ũkai haha nĩ mũgũka atĩrĩrĩ.
Ah!
Yeah.
Unajua hapo iko shida.
Hapo Shida.
Sema shida. Unajua? Unajua kuna Kikuyu ya Murang'a wanaongea different na watu wa Nyeri na watu wa Kirinyaga. Unaona msichana alikuwa hapa, unasema ule wa yo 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 mene mene mene, eh?
Ngani? Kulikuwa na wengi. Yeah.
Huyo ni accent ya Kirinyaga.
Kirinyaga.
Na huyu mwingine ni wa Murang'a, Murang'a, Kiambu, Kiambu. So saa zingine if you're not very keen, there's some confusion.
Yes.
Kuna ile kupoteleana hapo kidogo, napoteleanaga kidogo.
Napotea. Wako wapi? Mtokee kwa nini?
But what will be important is the meaning behind what they are saying. Eh?
Yes, yes.
Some plays play kama hii, it is not what necessarily you hear. It's how they play with the words, eh?
Yes, it is the...
The word play.
Yes, yes.
And unaona vile imeandikwa hapa, 21 years only, adults only. Hiyo story imeishia hapo.
Okay. Wacha tuwajue majina and a little bit of what, for those who don't know, ulikuwa na role gani kwa hii play?
Well, wacha nianze upande huu, ladies first, lakini kwa leo wacha nianze.
Age before beauty.
True.
Yes.
My name is Chege Muthamaki. I was the assistant director of Rumia Darama. Wacha kwanza wajitaje alafu nielezee mawili matatu.
Ndio.
Okay, my name is Patricia Wangeshi. My stage name is Gaki. I was playing as my aunt was involved in an accident.
Okay.
So she calls me and tells me to go and replace her in where she works. On going there, I find the manager. I tell him that I've been sent by my aunt. So, but it happens that there is a Mugithi that is happening there. So, the question is, will the Mugithi take place? Because a lot of things are going to happen.
Yes.
That is why we tell you, Willis, come watch the play. Come, laughter galore. You see, huh? You get me.
Nina konget. Nina konget. Zidima.
Hi, my name is Wanjiru Kiarie. I'm the stage manager of the play. Yeah.
And you are in the your role?
The small skit. In the small skit, I was the secretary.
You are the secretary.
Yeah, we had a date with Muthamaki, but she came to interrupt.
Things turned aside.
Oh, poleni.
Yeah.
Yaani huyu ni mtu wa kuharibu,
Poleni, huyu ni mharibiaji.
muharibifu.
Eh. Na madam.
Sawa, mi naitwa Naomi Wambui wa Waweru, aka Naomi James.
Eh.
Kwa hii skit ni kwa karao manzi. Alafu sasa mi ndiye mdogo sana juu ndiye director wangu, main character, stage manager, me I'm just a character.
Eh.
Sasa hapa karao ni kuna watu wanapanga kama megivi hivyo, alafu wanasema tutawaletea wale wasanii unajua unapenda kama mmoja. Alafu wakienda wakipewa do wanatoroka. Sasa mimi ka karao nasimamia serikali, anti corruption hizo, anti fraud hizo.
Fraud. Nilisikia ukisema fraud. Yeah.
Unasikia?
Yeah.
So tunawashika so that we can stop that kitu mbaya sana ya watu kuibiwa pesa alafu wapate kenye wanataka. Yeah.
Okay.
Well, Willis, briefly from what they said, Rumia Darama is something that is very, very comical. As you know, the Kikuyu wanapenda fun sana.
Yeah.
The Mugithi part of it, it's fun.
Yeah, Gacheri really loves fun.
Yes, but all these concerts end up at times na vitu mbaya mbaya.
Yeah. Yes, yes.
You end up finding yourself, kama sasa tunasikia cases, watu wameenda sijui wapi, Machakos wapi, wameenda wamefanya vitu zao huko. So generally Rumia Darama ni Mugithi imepangwa, tumepanga Mugithi. The manager of that hotel, which is a Makuti Hotel, happens to panga a Mugithi, and now in the process, you know the way ladies wanakuja, and it happens that hiyo Mugithi pia amegongwa.
Yes.
Like, you know, na watu wanakuja siku hizi like promoters. The promoters come and say that we have a product, we will bring you a certain msanii, and they don't do that.
Aha.
So in the process of fun, ule alikuwa anafaa kuja kuimba hayuko.
Ah.
In the process kuna mapenzi katikati, katika hali ya kadhalika na kadhalika.
Na kadhalika. Na under 21.
Na mushike mushike.
Haya.
Rumia Darama zina rumio.
Mshike mshike. Yes.
Na zinarumio kwa sababu ya hii nimeona hapa miaka.
Hiyo miaka sana sana ni ya sisi kama theater tunasema wacha
Kurumia.
21.
wakuje watu wazima.
Yes.
Yes.
Kwa sababu ya kurumia darama.
Haya, all right.
True that.
It's okay. Ni sawa basi.
Cool. Let's just over to Kirigo, who's with the director, and then we'll come back here. Francis Gachuri and I are going to have a conversation with some elders, and they're going to be explaining to us more about the Kikuyu culture, and they're also going to give us advice. So over to you, Kirigo, and then we'll be back.
All right, thank you very much, Willis, for that. And here I am with the producer of the play, Warugo wa Ndung'u, Rumia Darama.
Yes, yes. Warugo wa Ndung'u. Yes.
For those people who don't know, please hold your mic properly. For those people who do not understand Rumia Darama, what does that mean?
Rumia Darama is beat the drum.
Beat the drum.
Yes.
And in a bigger context or in a deeper context, what does that mean when it comes to the play?
Yes. When it comes to the play, the play has a lot of love triangles and all that.
Mm-hmm.
So it's like the African drum. You keep on Hitting it.
Just hitting it. Yeah.
Hit it to the maximum.
Yeah, until it tears in the middle. That's what you're looking for. All right. We're seeing quite a number of vernacular plays coming up.
Yes. Yeah.
And what would you attribute that to?
You know, the trend had died, I think, with the passing on of the late Wahome Mutahi. He was doing this tremendously. People would flock to theater halls, they'd flock to hotels. Wahome would do a play and run with it for 6 months, you know, around the country.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And after his passing away, I think the trend went down. But now it has really revived, and people are loving it.
Mm-hmm.
I think the best thing about this is that you enjoy it with your own mother tongue.
Mm-hmm.
It's so sweet. You don't have to struggle to get a joke or to, you know, there are some English plays you watch and some words pass you, but this one you get to enjoy like 100% of it.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And I think that's what bringing people, and then the quality. You know, we don't do those shady people do powder and
Yeah, it's actually a well-done production.
it's a well done production.
Let me ask you something, Orogo. There's an issue of tribalism when it comes to doing plays that are, you know, centered towards one tribe, because then you cut out quite a number of people. I'd like to hear your views on that. Do you think then we end up promoting tribalism, or are we promoting our tribes?
Actually, we are promoting our tribes because it's enshrined in the constitution, our culture. We have to uphold our culture. And even the Waswahili say mwacha mila ni mtumwa.
Mm-hmm.
So I think it's really a good thing, and I would want other tribes to come up and do plays.
Mm-hmm.
I think they rarely do so. I think I've just had one Kamba play here, and there are Luo plays.
Mm-hmm. There's the Luo plays I've seen, Kamba plays, yes.
Yeah, but the most synonymous are Kikuyu and Luos.
Yes. Mm-hmm.
So I think the other people need to come up and give people a taste of their culture. It's so enjoyable.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
It's better when you're listening from what you know, from your first language for most of us.
From what you know, from your first language, it makes more sense.
Yes, it makes more sense. Okay, all right.
Yes.
Thank you so much for joining us this morning.
So the play is running currently.
Yes, so sorry. Yes, currently?
Yeah, it's running at the Alliance Francaise.
Yes.
So we are running today. Today we have two shows at 6 p.m. and 8 p.m.
Okay.
Then on the weekend, on Saturday and Sunday, we have three shows per day, 3 p.m., 6 p.m. and 8 p.m.
8 p.m.
Yes.
Okay, so it's Friday, Saturday, Sunday.
Only, yes, this weekend, and it's only 600 bob.
All right. 600 bob. And then let me ask you, if I'm not Kikuyu, can I come?
Yeah. Yes. You can come, we can arrange for a translator.
A translator to sit right next to me and translate.
Yes.
Oh, well, it wouldn't be a sweet, but it's open to everyone.
Yes. Yeah. It's open to everyone. You'll enjoy the action.
Yeah. Yes.
It's action-packed, and you can really tell the story.
Okay.
It's not that complicated.
Okay. All right, then.
Yes.
Thank you so much for joining us. And now we want to go to DJ Smiles.
Thank you.
He's the DJ this morning who's entertaining us, giving us some nice Kikuyu mixes. And DJ Smiles, do you only do gospel or you do both gospel and secular? He does both. Okay, he doesn't have a mic for now, but we'll catch up with him later. For now, entertain us.
Ngorire ũmbi-inĩ ngĩandĩkĩrwo mahĩtio kĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra Wacubu ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici kĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra Wacubu ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici. Ndoka wabici yaku woigire nĩ wanyenda no kĩnjĩra ndũrĩ ũngĩ switi tũtume ndũgũ ũgĩthaitha ndigetigĩre niĩ kĩraũni ũkĩhũra kici wa cubu ngĩmĩamũkĩria ũkĩhũra kici wa cubu ngĩmĩamũkĩria wendo ũcio no ngwĩra ũcibindi ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũtuĩkaga ndagũtiga.
Maũndũ maingĩ tũgeragĩra, maũndũ maingĩ tũgeragĩra, maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ tũgeragĩra, ti kwenda gwitũ kana mahĩtia maitũ, nĩ magongona mandĩkire, nĩ magongona mandĩkire.
All right, that is DJ Smiles hapo akicheza ngoma, na kuna Josh Omondi hapo on Twitter anasema anataka achezewe pin number to go to Dr. Mureithi Danko and his worship Ngugi Ngaruiya. So hiyo itakuja baadaye, but for now though we are joined by Francis Gachuri once again, na tunaongea. As you can see, I have some elders here and I'll give Gachuri the liberty to introduce them to us.
Asante sana Raburu. Unajua sisi kuna vile tunahuwa tunajiintroduce. Eh? Niĩ njĩtagwo Gachuri na rika ndĩ wa Maina na ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Wendua. You see, umesikia vile tumesema? Kwanza unasema wewe unaitwa nani? Wewe ni wa rika gani? Na wewe ni wa clan gani? Unaona?
Yes.
Na kwa kawaida sisi hatuintroduce, tunajiintroduce, unajisema vizuri.
Yeah. Unajisema wewe mwenyewe, yes.
Na sasa hata hawa wazee siwezi kuwataja, tunawaambia huyu anaitwa nani na huyu anaitwa nani. They have to introduce themselves.
Okay.
And there's a reason for that, eh? So that they explain themselves fully for fear of being misquoted or being misrepresented.
Yes. Yes.
Haya, athuri, we introduce hii.
Ĩĩ. Ĩĩ. Njĩtagwo Njũgũna wa Charles Njũgũna wa Ng'ang'a, rika ndĩ wa Mwangi, mũhĩrĩga ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Iregi.
Huh?
Ĩĩ.
Haya.
Niĩ nani njĩtagwo Eliud Njagi wa Itotia. Rika nĩ Maina na mũhĩrĩga ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Gĩthambo.
Very good. There's a reason why they have introduced themselves as such. Eh?
In that way.
And I think it will be very important for them to explain to us. Those two, you've heard he's Mwangi and Mzee and me are Maina.
Yes.
There's a reason, yeah?
Minor, yes. Yes, yes.
So let Mzee explain to us, of course in English now, because we want as many people to understand this.
Oh,
Yes, tell us the difference between rika rĩa Maina na rika rĩa Mwangi.
Mwangi. Mwangi eragwo nĩ Gĩkũyũ nĩwe wateithirie Agĩkũyũ macokererwo.
In English, please.
Oh. The age group of Mwangi
Yes.
Yes.
is known as the peacemaker. The name Mwangi means peacemaker. He made peace for the Kikuyu males because to start with, when the Kikuyu himself died, he left the governing to his daughters because they were his daughters. And when they continued ruling, they messed up. And the Kikuyu were not very happy with their leadership. They suppressed them. They suppressed men very much. So Mwangi made a plan as to how to get back the leadership from the women. So he called a meeting of all males, whether boy, young men, and old. And he said to them, from now on, you will have to find ways and means of telling your wife the reason why you will not go with her. To go with her is to go bed with her. You must refuse to do that until again I call the meeting. And they went home. They were beaten, but they never broke the covenant between men. They maintained it. After all young boys became men, And he called the meeting again. He said, now you will need all reasons to go with your wife.
Mm-hmm.
All women.
Mm-hmm.
So it was opened.
Mm-hmm.
And when they went, within a month, all women were pregnant.
Mm-hmm. Pregnant. Oh. At that time, Wangu wa Makeri was the leader.
She was nowhere near.
Uh-huh.
Uh-huh.
She actually, Wangu wa Makeri was an assistant chief for Karuri.
Uh-huh.
After the whites had come, she was just given power, picked by Karuri, who was the senior chief.
Uh-huh. Uh-huh.
It was not during that time.
Are you saying that men conspired to make all women pregnant?
Yes, because they could not have taken the leadership from them.
Uh-huh.
They were tough. They only wanted to find ways of weakening them.
Uh-huh. Uh-huh.
Yes.
So they waited until the 8th month pregnant.
Uh-huh.
And they said to all men, now fight them.
Uh-huh.
So they were beaten quickly.
Uh-huh.
They couldn't fight.
Strategy.
The strategy of getting power back.
Strategy. Power back. Ah, that was Mwangi.
That was Mwangi.
Maina.
Maina, because by beating people, it is difficult for people to listen to you.
Uh-huh.
Mm-hmm.
So Maina means the one who makes peace.
Uh-huh.
So Mwangi was told, you cannot rule us because you have taken leadership through power, through violence.
Power. Through violence. Uh-huh.
So, and the Kikuyu don't want anyone to take power through violence.
Uh-huh. Uh-huh.
So Maina was therefore to take the lead so that he can straighten, make peace wherever there was no peace, to unite the whole people again.
Uh-huh.
Mm.
Ah, very good. Now let us introduce mzee. Labda sasa mzee utuambie mna determine aje huyu atakuwa Mwangi, huyu atakuwa Maina, ama mtu anajichagulia?
Maina.
Na si gwicaguria.
Uh-huh.
Rika rĩa Mwangi rĩ,
The age group of Mwangi,
Mwangi niwe waciarire Maina.
Uh-huh. Uh-huh. Kwa Kiswahili kidogo kidogo kwa Kiswahili ndio watu wengi waweze
Na Mwangi no
Waweze kuelewa.
kuelewa. Uh-huh.
Mwangi ndio alizaa Maina.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Na Maina ndiye kuwa aliendelea kuwa mkubwa, Mwangi
Uh-huh. Uh-huh.
kiongozi.
Uh-huh.
kiongozi.
Uh-huh.
Sasa nyumaye ndio naye Maina naye akazaa Mwangi, unaendelea hivyo.
Uh-huh. Ah.
Huwa anazaa huyu mtoto wako kama anaitwa Maina, mi nazaa Mwangi.
Mm.
Uh-huh.
Kama wewe unakuwa Maina, unazaa Mwangi.
Kama sasa mimi vile mimi ni Maina, watoto wangu vijana wangu ni Mwangi, na hao watoto wao watakuwa Maina.
Ni Mwangi.
So inaenda ikijirudia hivyo.
Ndio.
Ni jina ama ni age group?
Ni jina.
Ni lazima kama mtu aitwa sasa Francis Maina Gachuru
Age group.
Hapana.
Hapana, jina.
ama ni the age group?
Age group.
Oh.
Age group. Kwa hivyo watoto wenu wanachukua leadership from their parents.
Uh-huh. Uh-huh. Ah.
Huh?
Uh-huh.
And usually it takes 40 years, 30 to 40 years.
Ah. Uh-huh.
Watakuwa wamefika kiwango ya kuchukua uongozi nao.
Mm.
Ah.
And hakukuwa na habari ya election au nini.
Uh-huh.
It was them to be seen they are ready to do the job.
Uh-huh.
If they are not ready, they'll be prepared.
Lakini now that unasema kuna hiyo utaratibu, kwa nini siku hizi unapata kuna mvurugano sana? Unaona vijana wengi kama sasa wa rika yetu hawaheshimu wazee, wale wazee kidogo labda wanawapuuza. Why do you think that is happening? Yet siku zenu kulikuwa na that systematic order ya kufanya vitu.
Order.
Vijana sio wabaya, wanakaa na watu ambao hawajiheshimu.
Mm.
Sasa kama mtu hajiheshimu, utamheshimuje? Mienendo yake
Si mizuri.
si mizuri. Hachagui anaenda na nani, hachagui akiongea ataongea vipi. Na sasa hata kunywa pombe ni sisi wazee ndio tulionyesha hawa vijana tunaweza kunywa pombe na wao, na tunawanunulia. Tumejiharibia uzao wetu. Si watoto ambao ndio wabaya, hapana. Kwani watoto wanajua shamba kama hulilimi linaweza kujua kujilima.
Mm.
Watoto ni kama shamba, watakaa kama vile
Haya.
Umeweka vile ulimalea.
Na wacha nikuulize mzee. Siku hizi ukiingia mahali kwingi kama kwa club ama kwa bar, utapata wazee wanakunywa na vijana. Siku zile za miaka ya nyuma mlikuwa kama wewe sasa tungekaa mahali pamoja tukunywe pombe pamoja?
Hao tungekaa na hao ngeko wako. Kwa sababu ule angeko wako ni mzee kama mimi wa rika langu. Lakini vijana hangeko wako. Wakati wako wako ni wakati hii kijana anauza mtoto yake wa msichana. Hiyo ndio atakuwa wapi? Atakuwa hapo. Sasa ndio atakuwa akikunywa hiyo pombe, lakini sio mingi. Nikapombe kandogo kaliko kanawekwa kwa gilasi, kwa nini, kwa rohia.
Ruhia.
Ruhia, horn.
Inaitwa karohia. Iliko ile iko ile ya nini?
Pembe.
Pembe.
Pembe. Ya ile inaitwa huria.
Huria. Huria ni rhino.
Ilikuwa Rhino, Ndio ilikuwa hiyo pembe yake.
Right.
Ndio ilikuwa inakunywa hiyo pombe. Na ni ukunywe na ni kidogo taekolo kandogo. Utembee
Kama katoti hivi, tunasema toti.
Toti, hivi.
Ndio.
Utawekewa katoti.
Alafu utupie kifua mate.
Ubariki.
Ubariki hiyo mtoto wako anaenda kuolewa. Ndio utafanya. Hakuna ingine utakunywa. Hiyo igongona hiyo Hiyo ceremony umemaliza.
Hiyo ceremony. Haya, wacha nikuulize, uliza mzee.
Nilikuwa nitakuuliza pia juu umeongea mambo ya ndoa.
Raburu.
Siku hizi tunaona kuna julikana sana kuna maeneo zingine aidha bibi anachapa bwana ama mzee analewa sana, analala chini ya kitanda. Ungesema ni nini tunafanya vibaya?
Yaani Raburu unasema sisi tunachapwa.
Sijasema nyinyi, nimesema sehemu.
Oh.
Hapana, sema ni wao.
Ni nyinyi.
Usiogope. Sema ni wao.
Haya basi ni nyinyi
Tunachapwa.
Unachapwa. Lakini unachapwa kama umejishajicha.
Jichapa.
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe umeshajichapa, sasa unangoja
Kuchapwa.
Kwa mienendo yako, nyumba si yako. Ukija unakuja hata hujui. Si unasikia anasema, unasema analala chini ya kitanda. Unajua ni kushindwa, ameshindwa kwenda juu ya kwa sababu ya kule Sasa si umejipiga already?
kitanda lewa.
Yes.
Mbona useme unapigwa? Si hata ni aibu.
Lakini unajua ule Kirigo wako pale alikuwa ananiuliza kwa sababu nimesikia story ati anataka kuolewa very soon. Sasa kama how are you determining, mlikuwa mna determine aje huyo msichana atauzwa ni mzuri, atauzwa ng'ombe ngapi ama mbuzi ngapi? How are you determining the dowry? Kwa sababu mara nyingi umesikia tukisemekana watu huko Central ati wasichana wetu they are very expensive.
Ukiwa umelea msichana kama yule, umelea yeye na imefika kiwango ameonekana na kijana anataka kuolewa, Ile mali ulitoa ukioa mama yake, hiyo tu ndio unaweza kuitiza.
Kuolewa.
Huwezi kuitiza ambayo hukutoa.
Kwa mfano kama let's say baba ya Kirigo alitoa ng'ombe mbuzi 100 akioa mama ya Kirigo. Sasa pia baba ya Kirigo atauza Kirigo mbuzi 100.
Sasa hawezi kuitiza nyingi kushida 100.
Ndio.
Na anaweza kupewa ndogo kushida 100.
100.
Lakini hawezi kupewa zaidi
ya 100.
Ya 100. Lakini kijana akiwa hana ya hiyo hata 100, na amekuja na wanapendana, kijana atasema mimi ni kijana lakini sina na nina nguvu ya kufanya nini?
Sina mali na nguvu Ya kutafuta,
Kutafuta.
Ya kulima.
Ya kulima.
Ya kulima mali.
Nitakulimia. Unipe msichana tuende naye, na nikilima mbuzi 3, 2 ni zangu, na moja nitakuweke. Kwa hivyo nitakuwa nikileta Kwako nitakuwa nikija mara mingi.
Wacha nikuulize mzee, unajua siku hizo kitambo mkienda kulipa, kama sasa mkienda kwa kina Kirigo mnabeba mbuzi, mbuzi zinatembea, ile tuitaga burime, zinaenda tu mbuzi physical. Siku hizi sasa utatoa wapi mbuzi 100 upeleke ati Nyeri kwa kina Kirigo zote pamoja?
Upeleke wa nyuma. Na vile Kirigo nasikia anataka kuitisha
Mnafanya nini?
Mbuzi wakati hii hiyo inasabiwa ni pesa, kwa sababu hii mbuzi haipatikani, lazima ubebe pesa ile inalingana na ile mbuzi.
farasi na mbuzi.
Sasa wana determine aje? Unajua labda mtu atakwambia mbuzi ni 7000.
Si ndio?
Utatoa wapi? Na let's say kama wamesema 100, sasa aseme 7000 hiyo ni 700,000.
Si ndio?
Hakuna vile mnaweza debate ikuwe 1000 ama 500 badala ya 3000? Ama nani ana determine value ya hiyo mbuzi?
Yule anafanya ni huyu muuzaji wa msichana aseme ile mbuzi bei yake ni shilingi 6,000 au 5,000. Ndio ile mtakokubaliana, ndio atatoa. Hii
Na kwa hizi zote saa zingine nasikia wasichana wakisema wanahisi ni kama wanapigiwa bei, ni kama ni wanauzwa, ni kama commodity tuseme, ni kama kitu inapigwa bei, bargaining, 50 hapana 100, 85, leta 20.
utabu ile iliyoko ni kwa sababu hii mbuzi iko kali, iko na bei kali. Na kama inatoka 6,000 mbuzi moja, sasa huwa na tabio 3,000 au 4,000 ile mtakubaliana. Lakini ukiambiwa lete mbuzi 100 itagharimu pesa mingi.
Haya, wacha nikuulize swali lingine mzee. Unajua ukiangalia siku hizi vijana na wasichana, young men and young women, kitambo kulikuwa na process, hawa wanaongea na mzee for advice, wasichana wanaongea na mama for advice. Kama for example, ni mambo gani ambayo wewe kama mzee haungefanya ama haungeongea na msichana wako? Ama tuseme for example, the advice system ilikuwa inakaa aje? Nani alikuwa anashauri nani?
Kulikuwa na area wazee walikuwa na pahali yao ya kuketi nje ya boma. Hapo mnaweka moto.
Inaitwa foi.
Boy.
Ndio wazee walikuwa wakikaa nje ya karibu na mlango, gate ya mboma.
Ya gate.
Hapa ndio mzee alikuwa anaakiza moto. Hapo ndio anaitwa foi. Ndio mzee alikuwa anakaa wakati wa jioni, na ndio alikuwa akiongea na vijana. Naye wasichana na wakina mama, kwa sababu kila mtu iko na kazi yake ndani ya mboma.
Lakini unajua kila siku tunasoma kwa magazeti, tunaona kwa ma TV, nasikia oh, mzee fulani amemistreat msichana wake. Sijui mama fulani amepatikana na kakijana kadogo. Hiyo ni nini mbaya? Ni tuseme ni nini? Watu wamepotea njia ama ni namna gani?
Na watarudi aje?
Na watarudi aje ndio
Unajua hii gazeti ya mnaandika hapa gazeti, hatuandiki mambo yale mazuri, tunaandika yale yametokea mabaya, hiyo ndio utaso.
mabaya?
Sawa.
Lakini yale mazuri hutaso. Wale watu wetu wazuri ndio wengi kushida
Mabaya.
Mabaya.
wabaya. Lakini unaweza kuona kama nchi inajaa watu waovu, waovu.
Waofu.
Zamani uovu hutambazwi. Sasa siku hizi mnatambaza uo, kwa sababu wakati mnaongea hiyo hiyo, si kama hutendi hiyo, ni kama wewe mjinga, ni kama mnaifanya ienee, eh? Lakini kama haisemwi, si hata wao wataona wafanya vibaya. Lakini tunafurahia kusema yale ati watu wanataka kusikia.
Kusikiliza.
Kama ni wakati wa zamani, mzee hawezi kuongea na wasichana kama ameoa. Huwezi kuona mzee akiongea na msichana ambaye hajaoa, hajaolewa. Akishaoa amesema kwa heri kwa wasichana.
Wasichana.
Lakini si unajua walikuwa wanaoa wengi, si yeye aliongea na msichana, ni mke wake aliona kazi imezidi,
Wengi. Imezidi.
anamwambia sasa kazi hapa
Imezidi.
Zidi.
ningetaka mtu akunisaidie.
Anaulizwa sasa ni msichana wa boma gani unapendelea?
Ngoja mzee, sasa unasema kama ule Kirigo sasa aseme ati wewe mzee, sasa mimi nimechoka, naomba ati unitafutie mtu wa kunisaidia. Yeye mwenyewe ndiye ana initiate hiyo story.
Yeye mwenyewe anaenda kutafuta.
Ili mzee aoe mke wa pili, wa tatu, wa ngapi? Si mzee ataongea na hao. Ni mke wake. Ndiye atamwambia msichana wa fulani tunaweza sikizana. Kwenda ongea na, hata nimeishaongea na yeye. Anakwambia hata nimeishaongea na yeye na hakuna shida.
Nishaongea na yeye. Hakuna shida.
Na wewe kwenda hiyo. Kwa hivyo kama umeshaoa huongei na wasichana.
Wasichana.
Ukionekana hata ukiongea na msichana anaweza lia, kwa sababu hiyo ni madharau. Hiyo ni Ni madharau.
madharau.
Angetaka kuolewa na Na kijana.
kijana.
Ili awe ndiye atafungua Kwa sababu wa pili si anakuta mwingine.
boma.
Kwanza anaitwa Nyakiambi. Na wengine wanafuata na wanamuita mami.
First wife.
First wife anaitwa Nyakiambi. Na wengine wakija si yeye ndio wamewaleta. Si wanamheshimu kama mami.
Ngoja nikuulize mzee, sasa tutafanya nini ndio turudishe yale mambo ambayo ni mazuri, yale ya mbeleni tuyalete sasa, gucokia rũĩ mũkaro, tufanye nini ndio turudishe, turudi line? Kwa sababu ukiongea na watu wengi wanakwambia vijana wetu wamepotea.
Kurudisha hii mto kwa mkaro, ni vijana wale wako na wasichana wa kina mama waingilia wasichana, wamwambie ile mambo ilikuwa wakati hiyo, na wazee naye waingilie wa vijana naye waambie vile mambo ilikuwa wakati ule. Lakini wakati huu hata angeambia hayasikii. Wanaona hiyo ni uvuzi. Hawezi kubali hiyo, namwambia. Anakwambia hiyo ni wakati yenyu, naye hii ni wakati yetu. Sasa ubaya ni hiyo hiyo. Lakini ni wazee wa bio wazingatie, mama walete tu karibu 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 kwa wazee. Na kuletwa kwa wazee ni hawa vijana watoe buzi za wazee. Haya aje avyo mambo ni wazee, ile ilikuwa ya zamani. Na wakanywa ni wazee. Vile wanafanya waanze kufanya. Lakini maleto polepole. Kwa sababu ngimakibilia watakataa. Ndio.
Si nimekuambia kuna wasichana na vijana wengi wazuri. Kila boma ina mzee. Na wakati tulikuwa pale nilikwambia ili usemekane wewe ni mzuri kama wewe ni Mkikuyu ni kwa sababu ukiwa kijana umetii wazee wako. Sasa hakuna ati unachunguzwa, hakuna kitu unazuiliwa. Wakati ule hungekubaliwa kutahiri kama wewe hutii wazazi wako. Wewe ni mtu baya. Nani atasimamia mtu baya? Atahiri aingie kikundi cha watu wazuri. Kwa hivyo kujua nitakatazwa kutafanya wewe utii ili ukubaliwe kutoka utotoni uingie
mtu uzima.
Utu uzima. Hiyo wengi walikatazwa kama vijana wakiwa wengi wamekuwa ni wabaya. Tunafunga hao, hapana tahiri. Na unaambia watatahiri mtoto fulani akiwa namna hii, akiwa miaka 18. Huyu ndio atafanya hivi. Kuna lika Atawafungulia.
Atamfungulia.
Kuna lika linaitwa disho. Kwa sababu lilifungwa kwa miaka mingi. Likiwa vijana walikuwa wanakimbia hivi wanatishuka. Sijui kutishuka kwa Kiswahili.
Kutishuka ni kufanya nini?
Yaani wana
Liko lika ya kienjeku. Kunaitwa kienjeku, ndio disho.
Yaani watu wa kutisha. Kutisha.
Hao walifungwa miaka mingi kwa sababu ya udhaifu wa mienendo yao. Na kwa hivyo hawataki Siku hizi na tena wanaambiwa ukisha tahiri unafunguliwa mambo matatu muhimu.
Muhimu.
Ya kwanza huyo kijana wa ita, yani warrior.
Warrior.
Hiyo unafunguliwa sababu sasa wewe ndiye utaangalia. Na ukiwa wewe si mzuri, si nchi yenu utauza. Hiyo huwezi kukubaliwa kutahiri utakiwa hawezi kufikiria utafanya hivyo. Ya pili ni wakina mama wakikuona na watoto waone amani, imani, amani kwako. Si wanauliza sasa tukikutana na yule itakuwaje? Si ogope, ni wafuraha. Ya tatu ni uoe. Na ukioa si uzae. Na ukizaa si tunatumaini utazaa watoto wazuri
Kushinda.
Hiyo ndio tulitegemea kuchunga taifa letu liendelee kuwa vizuri.
Haya, na sasa mzee, kuna watu naona wakiuliza kwa mtandao, kwa nini watu wa jamii ya Kikuyu wanaomba kama wameangalia na huku Mount Kenya, Kirinyaga, kwa nini?
Huko Kirinyaga. Vile wanaombea wakiangalia Kirinyaga kwa sababu hiyo hiji ndio walipewa na Mungu. Kirinyaga. Sasa liko vilima vitatu, iko Kirinyaga, iko Kianjahi na iko Kiabiroiro. Hiyo area ndio na Nyandarua ilikuwa ya ine. Sasa hiyo hiji ndio walipewa na Mungu. Kaambio nyinyi endeni mkakaa huko.
Na kitambo ati watu wangeomba, kulikuwa na watu wana imani sana. Ati kuna siku hata mngeomba na mvua inanyesha haraka haraka, na maybe hakuna dalili.
Ndio.
Kwa nini?
Sasa unaona hii map? Tuenze kihumo kia Wakikuyu kupenda Mungu. Wakati Mungu aliumba ulimwengu, hakuumba ulimwengu wa Wakikuyu peke yake. Aliumba Mungu wa
Wote.
Wote.
watu wote. Na wakati kulikuwa na mvua ya Nuhu, Wakikuyu na jina la mvua hiyo, kwa sababu inaonekana ni kama yeye alikuwa Nuhu mwega, mwagiru.
Nuhu.
Alafu hata jina la ile rainbow, jina yake hakuna nation nyingine ina jina ya kazi ya rainbow. Ni Wakikuyu tu wanasema mukunga. Mukunga ni to stop. Yani hata mimi nikitaka usiongee na gukunga,
Kuzuia.
Kushinda kuzuia.
Konga.
Niangongire alini konga nisiendelee. Na kwa hivyo hiyo jina ni lao.
Nisiendelee.
Kwa hivyo hatuko nje ya Mungu. Sasa hapa ukiangalia hapa nyuma kuna vijana watatu wa Noa, Yafethi na Ham na Shem. Na kila kijana alipewa nchi yake ya kukaa.
Nchi yake.
Unaona, Ham alipewa Afrika, Shem akapewa Asia, Jafeth akapewa Europe. Ukiangalia mapenzi ya Mungu kwa kugawa hiyo dunia, anapendezwa na vijana gani?
Huyu Ham kwa sababu ya Afrika
Afrika ndiyo nchi iliyo na hewa, climate mzuri ulimwengu
kote.
Kote.
Unaweza kupanga kufanya kazi kutoka January 1 mpaka December
Hadi December.
31st.
31st. Kwingine kuna miezi huwezi kufanya kazi,
Kazi.
na joto nalo iko kila pahali. Baridi iko mingi sana Europa na Asia, lakini sio Afrika.
Afrika.
Ili muweze kufanya kazi
Kila wakati.
Kila siku.
Tena Hamu alizaa vijana wanne. Kush huyu, na Kush ndiye baba ya Wamasai, Wajaluo, Waturkana wanaitwa Cushite Nilotic.
Kushite.
Na nyinyi mnaitwa Cushite Bantus.
Bantu.
Nyote ni watoto wa mzee gani?
Huyu Kush.
Kush. Kush. Kwa hivyo sisi tumetokana na huyo. Na huyo mzee kupendwa na Mungu, Ham, wanawake hakuna vile hawa wengine wamependwa, akapewa nchi mzuri kushinda Alafu kulea watoto.
Mzuri zote.
Alishinda hawa wengine kwa kulea watoto. Alizaa wanasema nations 30 30 by 2347 BC.
30.
By 2347 BC Ham alikuwa na nation 30. 2347 BC Japheth nabii alikuwa kijana wa kwanza, alikuwa na nation 14.
Aha.
Shem huyu alikuwa na nation 26. Na ukisoma katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo au Genesis 10 verse 2 notes, footnotes, utaona imeandikwa hivyo.
Haya. Sasa kwa sababu ya wakati naona kuna kaswali Raburu anataka kukuuliza ndio tumalizie malizia.
Sawa. Kaswali ni ndio tukimalizia ni kuna wale na nimeona kwa mtandao wakiuliza, kuna wale tuseme tunasema sahii men who are being kept, huwa hao kazi yao tu ni kukaa, mwanamke ndo anafanya kazi yote, anamlinda, yeye anakaa tu nyumbani na pengine kazi zingine za kuzalisha, lakini
Kazi iliyo bora zaidi ni kuzaa au kuna ingine?
hafanyi kazi,
Wale wazee hawafanyi kazi.
hawafanyi kazi, wao ni kukaa tu.
Wao ni wakukaa tu. Lakini mama ndiye anafanya kazi, yeye ni kukula tu.
Hali ya dunia, hali ya
Dunia
iko, utaona kuna boma ya aina hiyo na kuna boma ya aina hii na kuna boma ya aina hii. Na wakati tumeketi na vijana wetu tunaongea juu ya
Haya.
maboma haya, na ninaambia kijana yangu, naona kama boma ya fulani, ukienda huko harusi hiyo itakuwa yako peke yako.
Ah.
Hatutashirikiana na
Na hao.
Na nyinyi na hawa
wewe, hatutashirikiana na hao. Unaambiwa na hiyo na hiyo na hiyo. Kwa hivyo kwa muda yule mtakuwa mkiongea, utakuwa unajua wazazi wangu nikiwapelekea wazazi hawa watafurahi, nikiwapelekea hawa watu yote wanaongea habari ya baba. Na ziko hivyo ili watu waweze kujua boma mzuri ni gani.
Hiyo. Sasa unasema mzee, kuna ni tabia mzuri kwa kijana kama mimi, sifanyi kazi, lakini Kirigo labda ni girlfriend yangu, yeye tu ndiye anafanya kazi, mimi kazi yangu tu ni kutulia.
Kama hakuna kuzaa, sema kuzaa, kuzaa nini?
Hiyo ni mzuri. Si kuzaa peke yake, as in lazy men hawafanyi kazi.
Lazy men, mbona ukaolewa huko? Hiyo boma ulichunguza, uliingia tu hukufuata mawaidha ya wazazi wako, ukajiingiza, na ndio anakuambia ukienda huko itakuwa ni wewe na wao, si mimi.
Shida yako.
Kuna example moja my friend, huko Ngong, wazee wawili walipigana kwa soko siku mzima, wakaumizana.
Mzima
Walipoumizana hakuna aliyeshindwa au ashida, kila mtu akaenda za, lakini watoto wao wakapendana.
zake.
Huyu akaenda kwa baba akamwambia, mimi nataka kuolewa na fulani, na wanajua hiyo vita, na huyu naye tukae na huyo ambaye alitaka kuniua tuongee nini?
Fulani.
Akiambia yule wa msichana, naye msichana anasema mimi huko siwezi kwenda.
Siwezi.
Lakini wao wakaendelea, wakaoana na wakaendelea. Mzee wa kule akazaliwa na huko akazaliwa, mama huko akazaliwa. Sasa kina mama wanataka kuona watoto. Hiyo ni harusi nyingine ambayo imeletwa kwa sababu ya watoto, na wanaendelea vizuri.
na watoto.
Vizuri.
Kuna harusi. Kwa hivyo ni vizuri kusikiza mawaidha ya wazazi, kwa sababu hawezi kupoteza wewe.
Lakini lastly, unajua nimesikia mzee akisema wale vijana wanataka kupewa mawaidha ndio wajue vile kunakaa, watoe mbuzi kwa wazee, wazee wawapatie mataro,
Mawaidha
mawaidha. Lakini pia kuna watu wanasema siku hizi hizo mbuzi watu wana take advantage, ni kama ni kufilisisha watu. Kuna watu wanasema hapana, wazee wanataka tu kukula nyama. Is it important? Ni muhimu hizo mbuzi?
ni muhimu kwa sababu hiyo mbuzi kutoa ile mambo utaambiwa na wazee Nitaambiwa mambo ya ukweli na utasikia.
Sasa kama huyu Raburu akitaka kutoa atayarishe ngapi ndio Atayarishe
Kuja na mbuzi.
Ni mbuzi tatu.
ngapi?
Kuja na mbuzi tatu.
Mbuzi na mbuzi tatu. Lakini inategemea na watu, inategemea na sherehe za ukabila. Kikuyu wanafanya hivi, Wajaluo wanafanya ile, Wabaluhya wanafanya ile, sherehe zao za watu wao.
Ah, good.
Ndio.
Hebu niseme juu ya hizo. Wakati zilikuwa zikitolewa ni zamani sana. Na kulikuwa mtindo ya kwanza ni mtoto akifika miaka 5 anazaliwa ya pili. Ya pili. Ingine ni ya kitahi. Alafu akiwa kijana ili aingie kwa wazee anatolewa. Alafu akifanyiwa mzee wa kiama.
Kiama.
Alafu ya 5 na ndio ya mwisho anatolewa akiwa mzee sasa wa kushughulikia mambo ya
Ya boma yake.
Boma yake.
Na boma yake na Mungu. Kwa hiyo hakuna mwingine anaweza kuambiwa aongoze kuomba Mungu kwa kundi lote la nchi. Ni hao wamefika mbuzi Lakini wewe kama mzee wa kiama, boma yako ni wewe Unachunga.
5. Unachunga.
Na hiyo mzee huyo ili afikie kiwango ya kuwa pit, awe wa kuomba Mungu. Alipita hapa wakiona hakuna kitu anaweza ambiwa alifanya ambalo linaweza kuzuia asiingizwe Kwa kikundi hicho.
Kwa kitu.
Kikundi ya wazee.
Wanajulikana, na kama nyinyi hamjui ubaya wake na yeye ajue, hawezi kukubali. Atakataa.
Okay.
Kwa sababu anajua, atasema si mchukue fulani, wachana na mimi. Hataki kuambia ile hamjui. Kwa hiyo hawezi kukubali.
Okay.
Sawa sawa.
Asante.
Tumeshukuru sana, quite the education. I've taken enough notes here. Of course, Francis Gachuri, in-house chairman, and the elders here have really inspiring words, basically telling us integrity. The long and short of it is integrity and living well and living right is what is needed to help what they say is what Gachuri, the decaying moral fabric. Yes, so tumeshukuru sana Nethegi muno
Nĩ wega mũno Raburu.
For coming. And yeah?
Hii map.
No.
Si nikwambia hapa Kush ndiye alizaa Nimrod. Nimrod ndiye alikuwa mfalme wa kwanza
Ulimwengu.
Ulimwengu. Na Waafrika ndio waliletewa wana wa Abraham wasaidie kuwale.
Kuwalea.
Kuwalea.
Haya. Sasa unajua Raburu, ile kitu tutafanya, tutaita mzee siku ingine akuja tu explain hii map kwa sababu inaonekana ni topic mzima on its own, ndio?
Yes, iko mingi. Na pia tutamwita pia tumweke pale Inooro TV. Coming soon.
Inooro TV, unajua Inooro TV inakuja very soon, eh?
Inakuja sasa, itakuwa vizuri.
Kutoka tarehe 26 mwezi huu. Kũrĩkoragwo na TV ya Gĩkũyũ gĩgika ĩtagwo Inooro TV.
Yes.
Nĩ ĩroka. Rĩu we will give, tutakupatia opportunity ukuje explain watu pole pole.
Let me tell you, Mtajipenda sana.
Kahora kahora.
Kabisa.
Sema kahora kahora.
Kahora kahora.
Very pole pole.
Kahora kahora kahora.
Haya.
Sasa tukahora kahora tuende kwa Kirigo Ngarwa in 3 2 1 twende.
All right, thank you, Elise and Francis, for that. It's been a very informative discussion there. A lot of people talking about it on Twitter, a lot of people commenting, sending SMSs saying that they have learned something. So we are grateful to hear that you are learning something. Now, this morning, DJ Smiles has been the one providing us the entertainment. And I just want to know, DJ Smiles, when did you start DJing?
I started in 2012.
2012?
Yeah.
Do you just do Kikuyu music?
I also do the others.
Okay.
But majorly I do Kikuyu music.
Majorly you do Kikuyu. Why?
When I started DJing, I did my research and I found that there was no Kikuyu video mixes.
Uh-huh.
So I did the first one and I got a number of fans.
Oh, nice.
Yeah.
So that was a business opportunity for you.
Yes.
Have you seen the birth of many other Kikuyu VJs coming along?
Yeah, there are so many now.
No, but you're the first. We want to say you're the first.
I was the first Kikuyu video DJ.
And with being the first, how do you enjoy? How do you ensure that you stay relevant in the game? Because, like you said, there are many people who've come up now.
Yeah, staying relevant, it's all about knowing what people want. From the response I get, I am able to adapt to what people want, and I actually give them what they want.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Who's your target audience? You know, when you're playing now vernacular music, who's your target audience?
I target both the young adults and like those who say or 50s up.
Wazee. Young adults ni akina nani sasa? Ni mimi.
Like you.
Ni mimi.
If you love Kikuyu music.
Okay. Okay. All right. And where can we find you if you wanted to, you know, watch you play?
I'm now on Inooro TV.
Inooro TV.
Yeah.
Yes. Starting when? Next week?
Next week.
I can't wait. All right. So we cannot reveal everything.
Yeah.
People just have to stay tuned and find out when you're seen on Inooro TV. We'll be back to you where you can do for us a mix. But now I want to hand you over to Willis Raburu, who is with Mwamboka Dancers, and just to find out about them. Kidogo tu. Willis?
Yes, we are here with the Mwamboko Dancers, and we just wanted to find out where tunaweza pata wapi na nani ataongea kwa niaba ya wewe. Kabisa. Tuambie ama waambie Wakenya wakitaka pengine kuwaita muende wa entertain, mnapatikana wapi na ama mtakuwa wapi if you have an upcoming something coming up, waeleze.
Wakenya wakitaka kutuona pahali tuna perform, hatuna pahali tunakaa kuperform, lakini tuko na vile wanaweza kutupata, wanaweza kutupigia simu na tukaenda tuka entertain pahali popote wanataka tuende, everywhere tunaweza enda. Yeah.
Hiyo namba iko pahali ama utaisema?
Tuko nayo namba 0700 90 84 29.
Iseme tu tena.
0700 90 84 29. Na tuko pale Mfangano Street, tuko Mfangano Trade Center building, third floor. Tuko na studio hapo inaitwa Lady South Studio. Yeah, tuko hapo
Mfangano Street.
Mfangano Street.
Trade Center.
Building inaitwa Mfangano Trade Center.
Trade Center.
Third floor. Tuko hapo.
So there you have it. That's where you can find them. And again, we come to the end. I know we've come short of time, but we've come to the end of Power Breakfast Show. And like I said, you can find them at the number that she has said, or you can go to the center on the third floor. They'll be there able to entertain you. We thank everybody for coming today. DJ Smiles coming soon pale Inooro TV. Mkaribisha sana. And well, quite the interesting show. I have learned so much today, and I hope you have as well. My name is Willis Raburu, as always, reminding you that successful people look like you. Na hii weekend tutaona just like Manchester United. Tunataka mutupatie pambio tukimalizanga.
All right, bye on behalf of everyone. See you next week. Enjoy.
Mũthũngũ cio ngĩũra, mũthũngũ cio ngĩũra,
Mũthũngũ cio ngĩũra,
kĩwa mahũha no kĩbatangararĩria ĩ aya aĩ ũĩ no kĩbatangararĩria ĩ ũĩ ngũina noyo noyo ngũina noyo noyo
ngũina noyo noyo,
kĩwa mahũha ũyũ noyo nĩ mainũke ĩ ũĩ
aya aĩ ũĩ,
ũyũ noyo nĩ mainũke ĩ ũĩ hau ngũhutĩirie, hau ngũhutĩirie,
hau ngũhutĩirie,
ĩndũgũ yakwa nĩũkũigua ngĩkũhihinya ĩ ũĩ aĩ ũĩ nĩũkũigua ngĩkũhihinya ĩ ũĩ ngũkũrurumĩra, ngũkũrurumĩra,
ngũkũrurumĩra,
ĩndũgũ yakwa marima-inĩ mandũgĩra ĩ ũĩ aya aĩ ũĩ marima-inĩ mandũgĩra ĩ ũĩ nĩũtuire mĩrĩo, nĩũtuire mĩrĩo, ĩndũgũ yakwa kana kũinũka ũkarumwo ĩ ũĩ
nĩũtuire mĩrĩo, aya aĩ ũĩ kana kũinũka ũkarumwo ĩ ũĩ
nduire na ndacuria, nduire na ndacuria, kĩwa mahũha
nduire na ndacuria, ndĩgathuri kainegene.